Mwongozo wa kujifunza Biblia, robo ya pili. Hili ni somo la 7, Mei 11 hadi 17. Mada inasema kutiwa hamasa na tumaini. Hii ni Sabato mchana, Mei 11. Katika somo la juma hili itajifunza waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 ya 13 hadi 18, Mathayo Mtakatifu sura ya 24 aya 17, 30, 31, Petro wa pili sura ya kwanza ya 19 hadi 21, Danieli sura ya 8 aya 14, Danieli sura ya 9 aya 20 hadi 27 na Ezra sura ya 7 aya 7 hadi ya 13. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 25 na ile aya ya 9. Neno la Mungu linasema, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliye mgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliye mgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Ujio wa pili wa Yesu ni moja ya mada kuu za maandiko. Ni mada ya kuvutia, inaziunganisha kurasa zote takatifu za Biblia. Msomi mmoja amekadiria kwamba kuna marejeo 1845 ya kuja kwa Kristo mara ya pili katika Agano la Kale. Katika sura 260 za Agano Jipya kuna marejeo zaidi ya 300 ya kurudi kwa Kristo. Moja katika kila aya 25 inaitaja. Vitabu 23 kati ya 27 vya Agano Jipya vinarejelea tukio hili kuu. Baada ya kuanzishwa kwa matengenezo ya Ulaya na kuzuiwa na migawanyiko na mizozo, Uprotestanti ulikita mizizi katika ulimwengu mpya, ikiwemo Marekani, ambako wengi walitaka kupata ukweli wa msingi, ikiwa ni pamoja na ukweli kuhusu ujio wa pili. Miongoni mwao alikuwa mkulima Mbaptisti aliyeitwa William Miller. Kutokana na kujifunza kwake Biblia, aliamini kwamba Yesu angekuja upesi, yaani wakati wa uhai wake, na kisha akaanza kuhubiri ujumbe huo, akianzisha vuguvugu ambalo ingawa lilipitia hali ya kukatisha tamaa sana, lilifungua kwa watu wengi kweli za Biblia ambazo zinabaki kuwa za maana hadi leo hii. Katika somo la juma hili tutachunguza kwa nini ujio wa pili wa Kristo umeijaza mioyo ya waumini furaha kwa karne nyingi na jinsi tunavyoweza kuwa tayari kwa tukio hilo kuu. Jifunze somo la juma hili kulingana na sura ya 18 hadi 21 ya Pambano Kuu, kujiandaa kwa ajili ya Sabato ya Mei 18. Jumapili mada inasema ahadi ya kurudi kwake. Jumatatu, kutazamia wakati. Jumanne, William Miller na Biblia. Jumatano, mada inasema siku 2300 za Danieli 8 aya 14. Alhamis, ratiba ndefu zaidi ya kiunabii. Ijumaa tutajifunza zaidi. Hili ni somo la 7 na mada inasema kutiwa hamasa na tumaini. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Mei 11 na katika siku ya leo tumejifunza katika Sabato mchana. Ninakualika uendelee kufuatilia masomo haya ambayo yatakujia kila siku, ambayo yatajadili siku moja moja katika siku 7 za juma. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.